Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Siku hii ya leo huwa tunaita Friday kwa maana ni siku ya Ijumaa, kwa hivyo wengi wameweza kuita Friday. Ni mwanzo wa weekend siku ya leo ambapo inakaribisha weekend nzima, hivyo ni jukumu lako kuweza kuona namna gani ambavyo unaitumia weekend yako. Leo ni siku ya Ijumaa na kukaribisha kuweza kutazama ambayo yako hapa kibandani ya Uhondo TV, kujuza vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku hapa ya leo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Fadhili Komba. Karibu tuwe sote kutazama yapi ambayo yameweza kuandikwa siku hapa leo. Na hapa tayari ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Magufuli aanzia alipoishia siku 100, habari katika ukurasa wa 9. Majaliwa, tukitangaze mishahara zinapandishwa, tukitangaza mishahara bei zinapandishwa, habari katika ukurasa wa 2. Acharuka ufisadi kwa wafanyabiashara sokoni, mswada wa Kiswahili kutumika mahakamani, watoa bungeni, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dr. Mwinyi atumbua mabosi ZRP na PBZ, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Jiji limeandika uzinduzi soko Morogoro, wote mliochota fedha zitapikeni haraka, asema hivyo JPM. Aagiza soko alilozindua liitwe Chifu Kingalu, afichua siri kusimamishwa kazi katibu CCM, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Jiji. Sauti mpya kwa Tanzania mpya. Kibano, hospitali za umma binafsi zapigwa marufuku kupandisha gharama za matibabu, habari katika ukurasa wa 7. Lakini habari nyingine imeandikwa Mkurabita ina mchango mkubwa Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema hivyo. Majaliwa asema watumishi msikate tamaa, azungumzia mishahara ya watumishi wa umma, habari katika ukurasa wa 2 ya gazeti la Jiji. Gazeti la Uhuru Vijijini limeweza kuandika Magufuli awashia moto wapigaji miradi ya soko. Lakini habari nyingine imeweza kuandikwa hapa, asisitiza kumtanguliza Mungu vita ya corona, habari utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini. Serikali yatoa msimamo upandishaji mishahara, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Uhuru Vijijini limeweza kuandika siku ya hapa leo, siku 7 muda aliotoa rais kumalizika kero za soko Moro. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini. Miaka 44 ya CCM, CCM imara, serikali imara, madaraka imara ya wananchi. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Uhuru Vijijini. Tanzanite fahari ya Tanzania limeandika Magufuli asema sitaki raia wanyanyaswe kwenye uongozi wangu. Habari hiyo ambayo amezungumza Rais Magufuli hapo jana. Majaliwa awatoa hofu watumishi wa umma kuhusu maslahi yao, habari utaikuta katika ukurasa wa 6. Serikali yaanzisha kitengo cha umiliki kutatua migogoro ya ardhi. Lakini mswada kuruhusu matumizi ya Kiswahili kama lugha ya sheria mahakama watua bungeni, habari katika ukurasa wa 3. Wahandisi 197 watajwa kushiriki utekelezaji miradi mikubwa. Serikali yasema hatujaagiza wajawazito wanaojifungulia nyumbani kutozwa faini, habari katika ukurasa wa 2. Serikali na kiwanda cha sukari Kilombero kuongeza uzalishaji, habari katika ukurasa wa 7. Serikali yaanzisha kitengo cha miliki kutatua migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti Tanzanite fahari ya Tanzania. Kadi za bilioni 4.6 zatolewa kwa watoto waishio katika mazingira magumu, habari katika ukurasa wa 6. Afisa mazingira Kigamboni atoa ufafanuzi sakata la mwekezaji, habari katika ukurasa wa 6. Habari ya michezo imeandikwa TFF ya achana rasmi na Ndayiragije, habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Gazeti Fahari Yetu kimbilio la wananchi limeandika Majaliwa asema tutaendelea kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Magufuli aagiza watoza ushuru wafukuzwe, habari utakuta katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Afisa mazingira Kigamboni atoa ufafanuzi sakata la mwekezaji, habari katika ukurasa wa 5. Mtoto achomwa moto kwa tuhuma za kuiba karanga, habari hii ndani ya gazeti la Tanzania Fahari Yetu kimbilio la wananchi ukurasa wa 6. Kikongwe mwenye miaka 116 apona corona, habari katika ukurasa wa 8 utakuta Imeweza kuandikwa hapo. Mswada wa matumizi ya Kiswahili mahakamani watoa bungeni, habari katika ukurasa wa 5. Wahandisi 197 kushiriki utekelezaji miradi mikubwa, habari katika ukurasa wa 3. Ndani ya gazeti Fahari Yetu, kimbilio la wananchi. Gazeti Jamvi la Habari limeweza kuandika kazi inaendelea na JPM. JPM ataja faida 5 masoko ya kisasa, agiza watumishi manispaa waliochukua fedha za wafanyabiashara kuzitapika, habari katika ukurasa wa 4. Kuweka wazi nyongeza mishahara hakuna tija, amesema hivi Majaliwa, habari katika ukurasa wa 4 ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Serikali yaagiza balozi za Tanzania kuanzisha vituo kufundisha Kiswahili, habari katika ukurasa wa 5 ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo Ijumaa limeweza kuandika vizuri na undani wa taarifa zote hizo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Ijumaa lenyewe limeweza kuandika magonjwa mlipuko, viongozi wawataka wananchi kujikinga, habari katika ukurasa wa 2. JPM waagiza waliokula fedha vizimba kurejesha, habari katika ukurasa wa 2. Upandishaji mishahara kufanyika kimya kimya, habari ndani ya ukurasa wa 3 gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Wazazi mbaroni madai kumchoma mtoto moto mtoto wao, habari katika ukurasa wa 2. Wazazi hao ambao wameingia mbaroni kwa madai ya kumchoma moto mtoto wao, kisa nini? Basi utakuta habari hii imeweza kuandikwa kwa undani na gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa 2. Mahojiano maalum sehemu ya 4, Mwinyi asema waliopewa ardhi kinyemela washughulikiwe, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa chini kuna habari ya michezo imeandikwa Simba AS Vita mechi ya kisasi, habari katika ukurasa wa 24. Gazeti la Mwananchi lenyewe hapa leo Ijumaa Februari 12, 2021 limeandika JPM asema tutaishinda corona, awataka wananchi kuondoa hofu na kuchapa kazi kwa bidii, amtumia ujumbe aika vigogo kurejesha fedha zote za vizimba. Amesema hivyo Rais Magufuli. Tatizo la nguvu za kiume pasua kichwa. Hapo madaktari waeleza athari na mzizi wa tatizo, watoa mbinu za kuepuka. Utaweza kukuta hicho ambacho kimeandikwa ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Habari katika ukurasa wa 6 utakuta habari ambayo imeandikwa BULAYA MHAGAMA watoana jasho. Habari hii ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini huko bungeni Ndugai asema mikopo elimu ya juu ni biashara. Habari katika ukurasa wa 2 la gazeti hili la Mwananchi. Kasheshe maisha ya mlimani Mwanza, makundi yaliyo hatarini kupata nimonia. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Nigeukie magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Na gazeti la Champion Ijumaa michezo na burudani limeandika ama zetu ama zao, kisa Simba matajiri Yanga wavamia kambi Mbeya, wapanda ndege da Fasta Kaze Arusha Kombora. Habari hii ndani ya gazeti la Champion. AS Vita na Simba, Gomez ampa Kagere kazi maalum. Gomez asema namjua vizuri Ibenge, najiamini. Kumbe beki mpya Simba ni kocha mchezaji. Habari hii ndani ya gazeti hili la Champion. Bosi TFF hapa Yanga Sports Club mchongo wa mabilioni. Habari hii ndani ya gazeti la Champion leo Ijumaa limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Kisa Simba matajiri Yanga wavamia kambi Mbeya, wapanda ndege da Fasta Kaze Arusha Kombora. Habari ambayo imeandikwa na gazeti ya Champion leo Ijumaa. Gazeti la Young Sport mahususi kabisa kwa habari za michezo ndani ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kuandika show za Yanga zaanza upya, pointi kuanzia pale pale zilipoishia, kocha Kaze aweka pishi mezani, hesabu za ubingwa hizi hapa. Habari katika ukurasa wa 2. Fiston awatumia salamu mabeki ligi kuu Tanzania bara, Kaze asema anzeni sasa kuhesabu point. Habari hii ndani ya gazeti hili la Young Sport. Jeshi lote latoa Mbeya kibabe, timu yaenda na nyota 24, 6 wabaki da wakiwa pipa kitajiri kuifuata Mbeya City ya wasili salama hoteli ya nyota 3. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Young Sport imeandika Sarpong agoma kwenda China, forward Yanga ya suko upya, Yakuba Son gari limewaka. Habari hii na gazeti hili la Young Sport. Gazeti la Msimbazi limeweza kuandika Simba Sports Club yazikoki bunduki zake CAF yaahidi ushindi kwa nguvu zote. Gomez anika kikosi cha mauaji. Habari katika ukurasa wa 2. Figisu za AS Vita za gonga mwamba, waliovamia mazoezini usiku wakaambulia patupu. Habari katika ukurasa wa 2. Wachezaji wote walishwa kiapo, Simba yafanya bonge la akili. Habari katika ukurasa wa 2 na gazeti hili la Msimbazi. Jonas Mkude nungu nungu awaduaza wa Kongo, Onyango Nyoni mzuka kama wote aise. Habari katika ukurasa wa 2. Konde Boy awekewa ulinzi mzito Kongo. Habari hii ndani ya gazeti hili la Msimbazi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo.
Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio ambalo nahitimisha nalo hapa, limeandika habari inasema kuwa picha linaanza hapa. Ni masuala mazima ya mechi ya leo kati ya AS Vita dhidi ya Simba, lakini kazi yataja mbinu mpya, Fiston yapewa msala Yanga. Striker huyu mpya atacheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu bara. Hapo ratiba inaonyesha Mbeya City na Yanga Jumamosi Februari 13 saa 10 jioni katika dimba la Sokoine kule jijini Mbeya. Hapa ndivyo ambavyo taarifa hii inaonekana. Lakini ligi kuu VPL leo kuendelea, Tanzania Prisons na KMC saa 8 mchana katika dimba la Nelson Mandela kule Sumbawanga. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti, na hapa ni kikosi cha Simba kama ambavyo kinaonekana ndani ya gazeti hili. Na sasa baada ya kuhitimisha kutazama vichwa hivi vya habari vya magazeti, nipo na mdau ambaye ameweza kushuhudia mwanzo mpaka mwisho, tuweza kupita kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Habari yako mzee?
Salama.
Unaitwa nani na unatokea sehemu gani hapa ndani ya jiji la Dodoma?
Naitwa Andrew Sheka. Kwenye jiji la Dodoma natokea sehemu inaitwa nyumba 300.
Umekuja hapa kuweza kutazama magazeti yaliyopo hapa siku ya leo. Niambie magazeti yapi ama taarifa zipi ambazo zimeweza kukuvutia siku hii hapa leo?
Katika asubuhi ya leo imenivutia Zanzibar Leo, Mwanaspoti na Mwananchi.
Taarifa zipi ambazo zimegusa katika magazeti hayo ambayo umeyataja?
Kwenye Zanzibar Leo imenivutia siku 100 za uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi. Kwa mfano miradi mpya kuifungua kiuchumi Zanzibar. Vile vile kwenye Mwanaspoti imenifurahisha miaka 20 ya Mwanaspoti ambayo nimeanza kuifuatilia toka mwaka 2000 mwanzoni. Vile vile hii habari ya picha ya Simba, picha linaanza.
Ya Simba. Sawa.
Vile vile imenivutia sana Mwananchi hii habari ya kuandika JPM tutaishinda corona. Hawataka wananchi kuondoa hofu na kuchapa kazi kwa bidii. Vile vile amtumia ujumbe aika vigogo kurejesha fedha zote za vizimba. Imenifurahisha sana maana mimi mwenyewe nina sipendi kuongea Kiingereza ile na patriotism kwa Kiswahili uzalendo. Nationalism pia ipo hapo taifa. Tuwajenge vijana wetu wawe na uzalendo. Pia wasome sana magazeti, ukisoma usifungie maandazi wala samaki, yaweke library, baada ya muda fulani watoto watasoma. Vile vile Uhondo TV mnafanya kazi vizuri sana, huwa nafuatilia kwenye mtandao. Naomba mtuwekee TV isiwe online, mtuwekee live.
Sio, unasikia?
Lingine nashukuru sana kiongozi tulempata JPM, Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, anachapa kazi. Kongole kwake, kongole kwake.
Shukrani sana na kila heri bwana kwa shughuli zako.
Haya, asante, asante.
Shukrani. Ndivyo ambavyo nimefanikiwa kuhitimisha kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye vichwa vya habari vya gazeti siku ya leo, kama ambavyo umeweza kuona na kusikiliza kile ambacho kimeandikwa. Jukumu lako kuweza kusogea ndani ya kibanda kuweza kujipatia gazeti ambalo limeweza kukuvutia siku ya leo, kuweza kujua habari zipi ambazo zimeweza kuandikwa kwa undani wake zaidi. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, aliyeko nyuma kamera anaitwa Fadhili Komba. Asante kwa kuweza kusimama vyema nyuma ya kamera. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya kibandani ya Uhondo TV kuweza kujuza yale ambayo imeweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya gazeti. Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana kuweza kujuzana yote hayo ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti. Asante, sina la ziada. Kumbuka tu kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali. Asante, hadi wakati mwingine tena.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba